Wapenzi watazamaji, Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku yuko mbioni kukatakata mlima kuwa vipande. Kulingana na Waziri Ruku, wakati huu sasa anasema kwamba Kiambu imetoshea kujisimamia, ijiondoe Mlima Kenya, ijisimamie kama eneo region, jinsi ambavyo Nairobi County inajisimamia. Maneno haya yake yanakuja siku chache baada ya Ruku kusema kwamba Mount Kenya East iweze kujiondoa Mlima Kenya. Mount Kenya East iko na kaunti kama vile Meru, Embu na Tharaka Nithi. Sasa wakati huu alikuwa Kiambu akiyatamka hayo, lakini kwenye kanda ambayo nitakuwekea utagundua kwamba Ruku alikuwa anajiongelesha, anajaribu kuambia wananchi kwamba eneo la Kiambu likatwe litoke mlima lijisimamie kwa sababu wako na kura za kutosha. Wananchi wanamwangalia kama sanamu. Anafikiri kwamba anazungumza sense, lakini wananchi wanamwangalia tu kama mjinga. Kindly subscribe, like the video.
Hii Kiambu, mimi nimefika pale Ruiru, naangalia naona Kiambu, naangalia Thika naona Kiambu, nauliza kona ya Embu ya Tharaka Nithi ya Meru itakuwa namna hii lini? Kwa hivyo nyinyi watu ya Kiambu, mashinda yenu sio mashinda kama ile ingine ambao iko kona zingine ya hii mlima. Na ndio maana ningeomba hawa watu ya Kiambu wakuwe region yenyewe. Kiambu ikuwe ni region, sio maneno ya kila wakati mnaambiwa Kiambu ni Mount Kenya. Hata hii mlima mnaionanga asubuhi mkiamka? Hii Mount Kenya mnaionanga? Sisi ndio tunaionanga tukua kona ile ya mlima tunaiona vizuri. Nyinyi ni region mzima, na muitishe maneno katika serikali ya William Ruto bila kujiweka pamoja na kona ile ingine. Mletwe mali yenu, mwekewe sewerage systems katika vijiji, juu vijiji yenu imekuwa kubwa, maji muongezewe kwa wingi, mashule yenu towns, municipalities zikuwe mingi. Juu ile maendeleo ambayo inaendelea Kiambu, imeendelea Kiambu kwa miaka mingi, sio yenyewe iko kona ile ingine ya hii mlima. Nikienda the entire of Nairobi City, almost more than a half of Nairobi City inaishi Thika, inaishi Ruiru, inaishi Kiambu Town, inaishi Kikuyu, Thogoto. Kwa hivyo nasema Kiambu County hata inatosha igawanywe mara mbili kuwe two counties. Juu iko na maneno mingi kuliko kaunti zile zingine. Hata ile contribution ya pesa ambayo inaokotwa katika Kiambu iko juu zaidi kuliko kaunti mingi juu ya ile maendeleo ambayo iko katika Kiambu County. Lakini kuna mmoja wenu ama mmoja wetu, mtu ya roho chafu, mtu ya ukabila, atakuja hapa aseme thai ngai arorereke ye ya eh. Alafu mnasahau ya kwamba ile mashida mko nayo hapo sio mashinda ambayo iko na watu ya Nyandarua. Kweli ingine ni hii jameni. Katika hii mlima yetu tuko na jamii tofauti. Kuna Mkikuyu, kuna Mmeru, kuna Mwembu, kuna Mudharaka kuna yule mwingine. Hiyo yote ni jamii. Kwa hivyo nikisema Mumeru sio Mkikuyu, hiyo ndio ukweli.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza. That is William Ruto speaking through Geoffrey Ruku. Imagine huyo ni waziri sasa kutoka mlima, ana propose kwamba mlima Mount Kenya region ikatwe mara tatu, iwe Mount Kenya East, hizi zingine Nyeri, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga zijisimamie, na maybe Laikipia zijisimamie, alafu Kiambu ijisimamie kama eneo. Na akazidi kuzungumza zaidi eti kwamba Kiambu igaganyanwe mara mbili iwe kaunti mbili eti kwa sababu Kiambu anakusanya ushuru mkubwa. Ladies and gentlemen, is that someone who has brains speaking? Does it mean that Ruku anaona kwamba hichi cheo ambacho ako nacho cha waziri siku moja hatataka kuwa rais wa Kenya, alafu atake mlima yote iweze kuungana imuunge mkono? Kipindi ambapo William Ruto yuko mbioni kuunganisha Rift Valley kuanzia Nakuru kwenda mpaka Narok iwe eneo moja ili wampigie kura, Ruku yeye yuko pamoja ama Ruku yeye amesimama akizungumza kwa niaba ya William Ruto akitaka mlima ipasuliwe mara tatu, Mount Kenya East, Mount Kenya West na Kiambu. Ladies and gentlemen, that is power of money. Hizo ni pesa zinazungumza. Kwa nini William Ruto anazungumza kupitia kwa waziri Ruku? Mbona anataka mlima iweze kuvunjwa mara tatu? Na Kindiki ametulia. William Ruto anataka kuvunja kura voting block ya Mount Kenya iwe vipande vipande, kwa sababu as we speak William Ruto has come into his senses that Mount Kenya is not going to vote for him. Kwa hivyo anataka kupasua mlima iwe vipande, angalau itakuwa rahisi kwake kucontrol. Mfano jinsi ambavyo umesikia huyu Ruku anasema ndio William Ruto itakuwa rahisi kwake kuongoza kwa sababu ikikuwa tatu, Kiambu, Mount Kenya East na Mount Kenya West, William Ruto ataita kama Kiambu, iwapo Kiambu itakuwa region, ataiita awaambie, ona, mkinipea hizo kura milioni 1 nitawapea hii na hii na hii. Kisha ataita Mount Kenya West awaambie, mkinipea hizi kura nitawapea hii na hii na hii na hii. Kisha ataita Mount Kenya East ya kina Ruku awaambie kwamba mkinipea hii na hii na hii nitawapea hii na hii na hii. Hiyo itakuwa William Ruto ameweza kuvunja vunja mlima, amepunguza nguvu ya mlima na atakuwa ameweza kufanikiwa kuiongoza mlima. Mfano, unasikia kaunti ya Tharaka Nithi, Meru na Embu kijumlisha kura zao ni almost 1.5 million, lakini Kiambu County only it has 1.3 million registered voters. Iko na kura nyingi sana. Kwa hivyo kitu ambacho William Ruto anataka kufanya ni kuvunja vunja mlima ili mlima iwe rahisi kwake kuongoza. Unajua, bila ya Kiambu County ndani ya mlima, Itakuwa rahisi kwake William Ruto kupata kura kutoka mlima, kwa sababu anasema kwamba bila ya kaunti ya Kiambu kuingia kwenye mlima, umesikia mpaka anawaambia sijui nyinyi watu wa Kiambu hamuangaliangi milima, bila Kiambu kwenye hizo kaunti zingine za Mount Kenya, tuseme Kiambu yenyewe imeweza kujisimamia, William Ruto anaweza akapata kura kutoka hapo zenye anataka. Lakini Kiambu tangia Gachagua aondolewe madarakani, picha zote za William Ruto zimefutwa. Kwa hivyo William Ruto kitu ambacho anataka kukifanya ni kupunguza nguvu ya mlima. Namba 2 ni kutaka kumfunga Rigathi Gachagua kisiasa na kupunguza nguvu yake Riggy G kisiasa. Kivipi? Gachagua amekuwa akisema kwamba ameunganisha mlima yote, imekuwa kitu kimoja, kutoka Tharaka Nithi mpaka Kiambu imekuwa kitu yote. Na hiyo William Ruto amegundua kwamba he cannot win presidency come 2027 without Mount Kenya. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kwake kuweza kupata kura endapo huu mpango wake wa kutaka kupasua mlima into two, into three parts, angalau aweze kupata kura. Na huo mpango ndio huu ameuanzisha kwake Ruku. Amempea Ruku mdomo azungumze, kwa sababu yeye ni mdomo mrefu, azungumze kwa niaba ya William Ruto. Ruku yeye amepewa pesa, yeye anapewa pesa na anatetea kazi yake kupiga mdomo jinsi ambavyo anapiga mdomo tu kwamba Mount Kenya ipasuliwe. They are trying to see the reactions of Kenyans from Mount Kenya. Watasema aje? Mlima ipasuliwe, Kiambu ijisimamie. Kumbuka kwamba kuna kipindi kimoja akina Kawanjiku, akina Ichung'wa walikuwa wanasema haya, Kiambu iweza kujisimamia. Na unaona maneno hayo yameweza kuletwa tena, Ruku ndiye anayazungumza. Kwa hivyo unajua Gachagua nimekueleza kwamba ameunganisha mlima. Ruku amesema kwamba Kiambu si mlima. Kwa hivyo anajaribu kutengeneza kwamba Kiambu ni metropolitan. Anajaribu kusema kwamba Kiambu kuna kabila nyingi, kwamba Kiambu si ya mlima peke yake. Hivyo UDA inajaribu kujitenga na sauti ambazo zinatoka mlima zikisema kwamba wameunganisha mlima, imekuwa kitu kimoja. Na nielewa mtazamaji wangu. Kwa hivyo kitu ambacho wanataka ni kupunguza bargaining power ya Riggy G, ni kupunguza sauti ya Riggy G kwamba ameunganisha mlima, imekuwa kitu kimoja. Na mwisho, mimi ninafikiri kwamba hii ni mbinu ya serikali kutaka kujiandaa kisiasa tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa Kiambu imekuwa kali sana dhidi ya Ruto. Imemkataa Ruto baada ya impeachment na ushuru mkubwa. Kwa hivyo mabango ya UDA hata yenye mapicha ya William Ruto yameondolewa katika kaunti ya Kiambu. Kwa hivyo serikali ikikubali kuipoteza Kiambu, basi hawatapata kura tena. Hakuna penye watapata kura za kurejesha Ruto madarakani. Kwa hivyo kitu ambacho wanataka kukifanya ni kuaminisha watu wa Kiambu kwamba nyinyi mmetosha, mnaweza mkaenda State House muitishe maendeleo yenu kama eneo region, mjiondoe kutoka kwa wakulima, kutoka kwa Mount Kenya, nyinyi wenyewe mjisimamie, which is a sinister move. Ni kutaka kumaliza bargaining power ya mlima. Angalia jinsi ambavyo William Ruto ameweza kugawanyana chama cha ODM akizungumzi kwa sauti moja. Even the bargaining power ya ODM imeisha. That is how William Ruto plans against Mount Kenya. Anataka kila eneo lijizungumzie. Oh, watu wa Mount Kenya East wazungumze kivyao, Nyandarua, Murang'a, Nyeri, Laikipia, Kirinyaga wazungumze kivyao, alafu Kiambu wazungumze kivyao. Hiyo ni tactic ya divide and rule, kugawa Ili aendelee kusalia madarakani. Na iwapo wanamlima mtakubali kugawanyika, itawachukua miaka mingi sana kuunganika pamoja. Hapa ndipo mtajua kwamba serikali hii inawapangia mabaya kuweza kusplit Mount Kenya into several parts. Lakini yeye mwenye anataka kuweza kusplit Mount Kenya nyumbani kwao, umewahi sikia viongozi wa Mount Kenya wakienda Rift Valley wakisema kwamba we want now to split Rift Valley to Northern Rift and Southern Rift? Hicho William Ruto hawezi akakubali. In fact, anaweza akaorganize goons wa kutwange. Wazo lako lilipi? Watu wa mlima, I'm talking to you. Do not accept this blatant move. Huu ni mpango mbaya wa kutaka kumaliza nguvu zenu. Sijui wazo lenu ni lipi? Mlima iko na utajiri mkubwa wa kura, na hizo kura ndizo wanataka kugawanyana kwa vipande.